Mara baada ya kumalizika kwa pambano lilokuwa linapigwa mkoani ya Arusha kunako uwanja Sheikh Amri Abeid Stadium Memorial Kaluta, ilikuwa ni Coastal Union dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Simba ambao ndo waliibuka na ushindi wa goli 7-0. Hawakuondoka mkoani hapo na maandalizi yote ya kuelekea Nigeria yalifanyika mkoani Arusha na wanaondokea hapo hii leo kuelekea Abuja ambako watakuwa na mchezo Nigeria siku ya tarehe 27 na watakipiga dhidi ya Plateau Football Club. Moja kati ya pambano ambalo ni la kwanza kabisa mara awali kwenye mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika ambako amepangiwa na shirikisho la soka barani Afrika, nazungumzia CAF. Mara baada ya hapo kwenye mwendelezo mzima wa kile kitakachochukua nafasi huko, ni moja kati ya vitu ambavyo mipango yote itakuwa imeenda sawa. Wengi walitegemea Simba mara baada ya kumalizika mchezo ama kumaliza mchezo dhidi ya Coastal Union labda wangerejea Dar es Salaam ama vinginevyo, lakini waliendelea kusalia mkoani Arusha. Maandalizi yote yalifanyika hapo. Baadhi ya wachezaji pia wakaunganika hapo akiwemo Meddie Kagere pamoja na Luis Jose Miquissone ambao wapo ama waliungana na timu kutoka katika mataifa yao mara baada ya kumaliza kucheza na timu zao za taifa, wakaanza mazoezi kwa pamoja, na hivyo timu itasafiri sasa saa 11 jioni ya hii leo na watafika pale Ethiopia, watapumzika kisha wataondoka asubuhi ya siku ya Jumatano kufikia ama kuelekea ili kuweza kufika Nigeria sasa tayari kwa mchezo. Mara baada ya hapo watacheza mchezo huo kisha watarejea Tanzania. Je, watarejea wakiwa na furaha kiasi gani? Watarejea wakiwa na matokeo ya aina gani? Ni jambo la kuendelea kuombea, lakini pia kuwatakia kila laheri kwenye mchezo huo, kwa sababu uwakilishi wao, kufanya kwao vizuri ndo kufanya vizuri pia kwa taifa, kwa maana uwakilishi wao ni uwakilishi wa nchi yao, ndo wawakilishi pekee kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, wakiwa ni wawakilishi wenza kwenye mashindano ya kimataifa. Simba haikurejea Dar es Salaam na baada yake ama badala yake iliendelea kukita na kuweka kambi mkoani Arusha kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao utachezwa na Plateau United nchini Nigeria. Timu hiyo ilitarajiwa pia kucheza mchezo wake wa awali wa CAF kati ya Novemba 27 hadi 29 mwaka huu ambako utakapopigwa kule Nigeria kabla ya kuja kurudiana baada ya wiki moja kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ambako Simba juzi ilimaliza mchezo wake wa ligi kuu Tanzania bara uliochezwa kwenye uwanja huo wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha na kufanikiwa pia kumfunga ama kuwafunga Coastal Union mabao 7-0, kipigo kikubwa kweli kweli ambacho waliwapa wagosi wa Kaya kutokea pale Mkwakwani Tanga, ambako uwanja wa Sheikh Amri Abeid waliutumia kama uwanja wao nyumbani katika mchezo huo kwa sababu ya Mkwakwani kuweza kupigwa lock nene kwa sababu ya marekebisho kadhaa yanayotakiwa kuweza kufanyika. Kwa mujibu wa taarifa ambazo nimezipata pia ni na kuthibitishwa ni kuwa kocha wa timu hiyo Mbelgiji Sven Vandenbroeck na kikosi cha Simba hawakurejea Dar es Salaam, badala yake iliendelea kubaki Arusha kwa ajili ya kuendeleza maandalizi ya mchezo huo kabla ya kuondoka na kuhakikisha kwamba wanafika pale Ethiopia. Baada ya hapo wataingia kabisa Nigeria, manake siku moja haitawatosha kuunganisha safari yao, na hivyo wataondoka asubuhi Ethiopia kuelekea Nigeria, ambako mtoa taarifa huyo amesema kuwa kocha Sven ndiye aliyependekeza kambi hiyo mara baada ya kuvutiwa na mazingira na hali ya hewa ya baridi ambayo ipo Nigeria hivi sasa. Kwa hiyo kaona kupata adaption ama kuweza kuiadapti hii hali ya hewa ambayo inapatikana mkoani Arusha, ambako timu haikurejea Dar es Salaam na badala yake itaondokea hapo kuelekea Nigeria ikiwa Arusha. Kocha ndiye aliyependekeza kambi hiyo iendelee kubaki mkoani huko, na hivyo atatumia uwanja wa Julius, itakuwa ni uwanja wa Kilimanjaro Airport kwa maana ya KIA, kuweza kuondokea hapo moja kwa moja kwa kutumia ndege itakao kuwepo hapo ya Ethiopia Airlines. Mwisho wa siku wataenda sasa kutumia ndege nyingine baada ya kupata mapumziko pale Ethiopia kuelekea Abuja, Nigeria.
Anasema kitu cha kwanza ambacho kilimshawishi na kuendelea kubaki huko ni mazingira na hali ya hewa dhidi ya baridi ambayo ipo Nigeria, badala ya kupata taarifa ya hali ya hewa ya huko wanakoelekea, na hivyo ikabidi afanye mazoezi na wachezaji wake hapo ili kuhakikisha kwamba anaweza kupata kuweza kupata hayo mazingira, lakini kufeel hiyo hali ili watakapofika isiwe ni hali ya tofauti. Fahamu Dar es Salaam ni joto, na hivyo kama wangeenda Dar es Salaam na wakienda Nigeria ingekuwa ni mateso matupu kwao kwa wachezaji. Lakini kingine ni utulivu wa kambi hiyo ambayo anaamini ni sehemu sahihi kwake. Hii ni mara baada ya kupendekeza, kwani yeye alitaka eneo tulivu kwa ajili ya kufanya maandalizi ya mchezo huo, na alisema mtoa taarifa huyo ambaye kwa kiasi kikubwa alikuwa akitudokeza sababu mbalimbali ambazo zilimfanya kocha Sven Vandenbroeck kuweza kuwabakisha mkoani Arusha badala ya kurejea Dar es Salaam na kuendelea na maandalizi mengine. Sven alipotafutwa kuzungumzia hilo alikiri na kusema kwamba ni kweli tu kwamba timu yake imeendelea kuweka kambi mkoani Arusha. Hii ni mara baada ya yeye mwenyewe kupendekeza, kwani mkoani Arusha ni sehemu tulivu, hivyo timu itaondokea hapo kwenda Nigeria. Hayo ni maelekezo ambayo yako wazi na hivyo ndivyo ambavyo itabaki kuwa. Kwa hiyo tayari wako tayari kwenda kutuwakilisha kama taifa kwenye michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika, wakianza na Plateau United ambao na wenyewe sio wazoefu sana kwenye michuano ya kimataifa, lakini sio wa kuwabeza, sababu kila mtu anatamani kuweza kufanya vizuri, kila mtu amejiandaa na mchezo ama mpira wa miguu ni mchezo wa makosa, na hivyo pale tu utakapokaa vibaya ndio mwenzako atakapopatumia kama sehemu ya madhaifu yako na kuweza kukuadhibu kimatokeo kwenye mchezo husika na kile ambacho kinatokea. Ikumbukwe Simba aliondolewa kunako hatua za awali kabisa msimu uliopita kwenye mashindano hayo. Msimu huu wanataraji kufanya vizuri. Nilimsikia Haji Sunday Manara akisema lengo lao kuu ni ama target wamelenga kufika nusu fainali ya michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Likiwa ni lengo zuri tu kwa maana ya unachokilenga walau upate hata nusu yake ama robo tatu, na hii inaweza kutokea kwa maana ya kutinga hadi hatua ya robo finali, mwisho wa siku gangamala na kuona uwezekano wa kuweza kujingamua na kuweza kuondokana na hizi nafasi ambazo tumekuwa tukizipata kama taifa kwa siku za hivi karibuni. Tuna uwezo wa kufanya vizuri tu, na kikubwa nadhani ni maandalizi ya kocha, namna atakavyoenda nao wachezaji. Listi ya wachezaji 24 ambao watasafiri kuelekea Nigeria tayari imetajwa. Wachezaji ambao wamebaki kwenye majina kwa haraka haraka, Charles Ilanfya ambaye anaonekana kama taarifa za awali kwamba hawana maelewano mazuri dhidi ya Sven Vandenbroeck, na hivyo hata kambini inasemekana hayupo. Lakini David Kameta naye amebaki Duchu. Lakini pia mchezaji mwingine aliyebaki ni Chris Mugalu Mushimba ambaye naye hayupo na kikosi hicho. Kwa wachezaji 24 ambao wamesafiri wako Kamili Gado, kiwemo Meddie Kagere, kiwemo Luis Jose Miquissone, John Raphael Bocco, wachezaji wengi kweli kweli wakiwemo kina Ibrahima Ajib Migomba, Ibra Kadabra na baadhi ya wachezaji wengine kutoka Simba. Magolikipa wote watatu, Ali Salim, Beno David Kakolanya pamoja na Aishi Salum Manula, wote wamesafiri na timu moja kwa moja, na nitakuletea pia taarifa hiyo kwa undani zaidi kwamba nani na nani amesafiri, nani na nani ameondoka na timu moja kwa moja kuelekea Nigeria. Endelea kutufuatilia moja kwa moja, hakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo. Mimi naitwa Kevin Nova, tembelea Instagram pamoja na Twitter yangu kwa jina la Kevin Nova. Baada ya hapo utakuwa sehemu mojawapo ya familia hii kubwa inayopata uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kwa undani. Andikia maoni yako hapa kuhusiana na taarifa hiyo ulioweza kuisikia hapa. Baada ya hapo mimi nitayasoma moja kwa moja.